Haikufika milioni 900, sio kweli. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ofa ambayo Simba walikuwa wameiweka na ofa ambayo yeye alikuwa ameipata na kutoka kwa Yanga na kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji ilikuwa kinamvutia kuweza kwenda Yanga badala ya Simba. Kwa kama ingekuwa ni issue ambayo ni kuamua tu, angeshaamua muda mrefu, lakini aliwapa nafasi Simba kwa muda mrefu ili akiwataka wafikie kwenye yale ambayo anahitaji, lakini Simba hawakuweza kufika kwenye kile kiwango, ndio maana mwisho wa siku akaamua kuamua aliyoamua. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni walitofautiana kwenye kiwango cha pesa ambacho yeye alikuwa anakihitaji katika career yake ya mpira. Kwa hiyo Jumapili,
Nimekuja tena kurudisha credit.
nashukuru ni ungwana, na nimekuwa nikizungumza hivyo kwamba sio tu wakati wote ambapo nakuwa nazungumza yakitokea mlikuwa mji. Kwa hiyo nilikuwa natamani pia yakiwa yanatokea pia muweze kufika ili mashabiki waweze kuona kwamba hatuzungumzi tu from nowhere, hatupigi ramli, isipokuwa tu ni kitu ambacho tunakuwa tunafanyia utafiti, tunawasiliana na watu na tunakuwa na taarifa ambazo
Mohamed Hussein Zimbwe tayari ni mwananchi. Kuna hali fulani ya kama kujilinda, kama nao walikuwa tayari kumwachia. Pengine alikuwa hajafikia thamani ya kuendelea kubakia Simba. Kwa upande wako bila shaka umezipata hata ukosoaji kutoka upande ule ambao yeye anatokea. Naam, hii ni Like Media kama ambavyo nafahamu wakati wote tunapata nafasi ya kuzungumza juu ya mchezo wa mpira wa miguu na matukio mbalimbali ambayo yako humo ndani. Mimi naitwa Lugano Iza, nikukaribisha sana uweze kufahamu mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea sasa hivi. Kama ambavyo nafahamu sasa hivi ni swala zima la usajili ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, nani anatoka nani anaingia. Sasa swala la usajili, gumzo ni wale ambao wanaingia, kwa sababu wengi wanakuwa wafahamu na wengine ambao hawatarajii kabisa nani anaingia. Kama utakuwa unakumbuka siku za hivi karibuni nilipata nafasi ya kuzungumza na Dominic Salamba, mmoja kati ya wachambuzi nguli sana kwa hapa Tanzania. Akatuambia kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao moja juzi tulizungumza kuhusiana na mchezaji kutoka ligi ya Tunisia Bala, tukazungumza jambo likawa limekamilika. Sasa jambo lingine ambalo tulizungumza kipindi cha nyuma sana, na akasema na mimi nikasema kuna utata na ugumu wa hiki ambacho nakizungumza, ilikuwa ni swala la beki wa kushoto wa wekundu wa Msimbazi Simba, tena captain mwenyewe Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Sasa nikasema nirudi tena kwa Dominic Salamba, nirudishe credit kama kawaida kwamba hiki ulikisema kwa muda mrefu na umesema kweli ametimia. Hapa niko naye kwenye line niweze kuzungumza naye. Dominic Salamba,
Ndio ndugu yangu Israel.
habari ya muda huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu anatupigania, tuko salama katika siku ya Jumapili.
Nimekuja tena kurudisha credit.
Nashukuru ni ungwana, na nimekuwa nikizungumza hivyo kwamba sio tu wakati wote ambapo nakuwa nazungumza yakitokea mlikuwa mji. Kwa hiyo nilikuwa natamani pia yakiwa yanatokea pia muweze kufika ili mashabiki waweze kuona kwamba hatuzungumzi tu from nowhere, hatupigi ramli, isipokuwa tu ni kitu ambacho tunakuwa tunafanyia utafiti, tunawasiliana na watu na tunakuwa na taarifa ambazo zimekamilika.
Tunazungumza hapa kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe tayari. Taarifa ni njema kabisa kutoka kwake mwenyewe. Amethibitisha kwamba anaenda kwa upande wa wananchi. Kwanza kwa upande wako, mara baada ya kuthibitisha na ulisha kuzungumza mapema kabisa, ulijisikiaje na kwa namna hiyo pengine na watu ambao pengine walikuwa na criticize kuhusiana na kile ambacho ushawahi kukisema?
Mimi kwangu alikuwa jambo la ajabu, kwa sababu kama ningekuwa nimebahatisha basi ningejisikia vizuri na kuwa surprise kwamba kile ambacho nilikuwa nikibahatisha kimetimia. Unajua ukiwa jambo ambalo umelibahatisha kama una beti hivi ikitokea utafurahi, lakini mimi sikubeti. Nilikuwa nimezungumza kitu ambacho ninakijua na ninakifahamu vizuri 100%. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kutaka kusubiria wale ambao walikuwa wana criticize, Mungu awaonyeshe na waone kwamba kuna kitu cha kujifunza. Maana watu wengi waliandika, dhiaka zilikuwa nyingi. Hiyo changamoto ni moja. Kuna watu tayari yaani watu sisi waandishi au wachambuzi, kuna watu wameshajigawanyia upande. Na ukishajigawanyia upande inakuwa ni kama ni imani kwamba chochote ambacho kinachokuja tofauti na upande wangu basi nataka nikipinge tu bila kufanya utafiti, kufuatilia na kuweza kuona kila uhalali gani na ukweli gani. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa hiyo watu wengine hapo kwa ajili tu ya kupinga kwa sababu hali hii pengine itakwenda kuwafurahisha Yanga au Simba. Kwa hiyo nilipoona zile watu wana criticize, Mimi kwangu haikunisumbua kwa sababu nilikuwa ninachokizungumza ni kijua kwa 100%. Ndio maana hata jana baada ya kuoga mimi haikunipa pressure. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa ni kawaida, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimekitabiria, nilikuwa nakijua kwamba kitakwenda kutokea, ni swala tu la muda ili uweze kuja kuamua.
Sasa tunataka tupate picha, kwa sababu kama unayajua hayo utakuwa unajua mengi zaidi. Tunataka tufahamu. Tunamzungumzia kapteni wa wekundu wa Msimbazi mpaka sasa ni Hussein Zimbwe, kwa maana ya Hussein Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mkakati ulikuwaje mpaka Yanga wanafanikiwa? Simba walikwama sehemu gani na harakati zilikuwaje? Kwa sababu Zimbwe maana yake alikuwepo Simba, alikuwa na nafasi kubwa ya kuzungumza na Simba kabla ya miezi 6. Simba walishindwa kuzungumza naye.
Nafikiri itakuwa sio vyema nikienda in details kwa sababu ni issue za watu, klabu na mchezaji na management yake, ambao na wao watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza, kwa sababu hii ni biashara pia, lakini pia ina confidentiality, yani kuna usiri uliopo, kuna ethics.
Ndio.
Ambacho nikaongea ni kwamba tu kichwa shinda Simba ni kufikia dau ambalo Mohamed Hussein alikuwa analitaka. Hiyo ndio simple. Walianza kufanya mazungumzo muda mrefu tokea mkataba wake ubakia miezi 6, lakini terms ambazo walikuwa wanazipeleka, lakini na kwa mtaja Mohamed Hussein na mazingatio yake na demand zake ilikuwa ni vitu tofauti. Lakini Simba waliamini kwamba kwa sababu wao ndio vijana ambao wamekaa naye kwa muda mrefu, miaka 11, waliamini tu sio rahisi yeye kama sio yote ametumikia kwenye klabu ya Simba kwa mafanikio. Kwa hiyo hawakuona kama itakuwa ni rahisi kuweza kuchukua maamuzi mengine. Kwa hiyo waliamini kwamba kwenye kile ambacho wao wanataka kukitoe anaweza kwenda kukikubali, akiamini kwamba atakwenda kuangalia ukubwa na uzoefu na nguvu alionayo kwenye klabu ya Simba. Lakini wakasema kwamba mpira sasa ubadilika, mpira ni biashara, ni kitu ambacho watu wanaangalia. Zimbwe hizi almost ya dakika 29 anakwenda mwishoni, kwa hiyo angetamani pia yeye aweze kupata kilichokuwa bora ili kuweza kupalilia maisha yake ya baadaye, ukizingatia kwamba hii ndiyo miongoni mwa mikataba yake ya mwisho mwisho kwenye career yake. Kwa hiyo hapo jambo kubwa lilikuwa ni kwenye maslahi tu, si kitu kingine. Kwa hiyo Simba walikuwa kwenye ofa ambayo Simba walikuwa wamepata na klabu ya Yanga ambayo ilikuwa sio rahisi kuweza kuiacha.
Kwa hiyo unaweza ukasema Zimbwe alikuwa tayari kubakia Simba kwa ofa ile ile ambayo alikuwa anaitumikia katika msimu uliopita, lakini Yanga akawa ameingilia katikati dili na kumpa ofa, kwa hiyo ikawa outshine Simba. Au unasema Simba alishaweka ofa yao tayari ni kiasi gani, alafu Zimbwe akaikataa akasema nataka ongezeko kiasi fulani, au ilikuwaje?
Yaani nimekwambia kwamba mkataba ulikuwa unakwisha. Siku zote mkataba ulikuwa unakwisha, klabu inakuja na ofa yake.
Ndio.
Mchezaji ataangalia hiyo ofa inayokuja kwenye klabu kama inaweza kumiti demand zake, na kama haimiti ataweka mapendekezo yake huku akireflect ofa nyingine ambazo yuko nazo mkononi. Lakini siku zote mchezaji anakuwa anataka kipaumbele kwenye timu yake aliyonayo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ofa ambayo Simba walikuwa wameiweka na ofa ambayo yeye alikuwa ameipata na kutoka kwa Yanga na kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji ilikuwa kinamvutia kuweza kwenda Yanga badala ya Simba. Kwa kama ingekuwa ni issue ambayo ni kuamua tu, angeshaamua muda mrefu, lakini aliwapa nafasi Simba kwa muda mrefu ili akiwataka wafikie kwenye yale ambayo anahitaji, lakini Simba hawakuweza kufika kwenye kile kiwango, ndio maana mwisho wa siku akaamua kuamua aliyoamua. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni walitofautiana kwenye kiwango cha pesa ambacho yeye alikuwa anakihitaji katika career yake ya mpira. Kwa hiyo issue ni pesa ya usajili tu.
Najua Dominic Salamba hili halikushindi na uwathibitishie watu kwamba haliwezi kukushinda, kwa sababu kwa upande wa Yanga inasemekana ni milioni 900 ambazo ye kazibeba kwa sababu alikuwa huru, milioni 900 za usajili, si ndio? Na kwa upande wa Simba ni kiasi gani ambacho Simba alikuwa amekifikia ambacho kilikuwa akasema haikitoshi? Na kama kuna utofauti marekebisho, hebu unaweza ukatuambia ilikuwa ni shilingi ngapi kwa upande wa Simba na kwa upande wa Yanga?
Nafikiri itakuwa, niongee tena kwamba itakuwa sio sahihi kuweza kuanika, lakini haikufika milioni 900, sio kweli. Kiwango alichokichukua kwa miaka miwili akifiki milioni 900. Ninakifahamu, halo?
Ndio, nakusikia.
Ninakifahamu, lakini akijafika hata milioni 500 akijafika. Kwa hiyo nafikiri kusema kwamba tu,
Kwa hiyo inakaa kwenye milioni 250 hivi 300.
yaani kuanzia 300 hapo ndio inapatikana hapo.
Kwa unaweza ukasema 350.
Ndio ambacho amekichukua kutoka kwa Yanga, lakini kuzungumzia dau la Simba itakuwa sio sahihi kwa sababu dili haikumachua. Kama ingekuwa dili yao imemachua, Pia tungeweza kuizungumza pia. Mimi ni muumini miongoni mwa watu ambao ninaheshimu sana mamlaka nyingine, taasisi nyingine katika kuzungumza. Kwa hiyo nafikiri tuache kusema kwamba tu Simba hawakufikia kwenye kile ambacho alikuwa anakihitaji, na ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Kuna kubaliana, kutokubaliana, kuna kubaliana, kukubaliana. Kwa hiyo biashara ilikuwa ngumu baada ya Yanga kuwa wameweka hela ambayo wao kwa upande wao ilikuwa ni ngumu kuweza kuifikia kwa kipindi hiki.
Lakini bila shaka hata kauli za baadhi ya watu kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba sasa mara baada ya kubainika kwamba Mohamed Hussein Zimbwe tayari ni mwananchi, kuna hali fulani ya kama kujilinda, kama nao walikuwa tayari kumwachia, pengine alikuwa hajafikia thamani ya kuendelea kubakia Simba. Kwa upande wako bila shaka umezipata hata ukosoaji kutoka upande ule ambao yeye anatokea.
Nafikiri ni kawaida. Hata unategemea waongee nini? Leo hii mashabiki, viongozi wa Simba waseme kwamba wamefurahia Simba kwenda Yanga, au mchezaji wa Yanga kenda Simba washangilie mtu ambaye alikuwa ni kapteni amekaa ya 11, sio rahisi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya management kuhakikisha kwamba unawatoa hofu wanachama na wapenzi wako. Na wanachama kuna zile kwamba maumivu. Unafikiri leo Simba mashabiki wake watafurahia Simba kwa Yanga akiwa anapiga chenga, akiwa ana overlap, anapiga cross, anafunga? Hawezi kufurahia. Kwa hiyo Diana alijua hilo kwamba haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo ni kawaida, hata kama ingekuwa ni watu wa Yanga ameondoka mtu wao, wasingeweza kufurahi kwenye mpira, kwa sababu anakwenda kwenye upande ambao wewe utakuumiza. Kwa hiyo kuendelea kusikia hizo kejeli na nini, vitu vya kawaida, na bado hata kwenye mechi wanaweza kumzomea, wanaweza kumbeba baya, ni kitu cha kawaida kwenye mpira, kwa sababu amekwenda kutia nguvu kwenye upande ambao wao unaweza kwenda kuwadhuru. Kwa hiyo binafsi alinitu na yeye pia analifahamu hilo kwamba utakapoondoka lazima tu watu wengi watakuona kwamba ni msaliti, watakuona umewakimbia, watakuona ukuwathamini, ukuwajali. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwenye mpira yanakwenda kutokea, lakini kwa sababu ni kazi, yeye anaangalia maslahi yake, ndio maisha yake. Hao wote ambao watakuzomea kesho na kesho kutwa ukikwama, hawezi kupatia matibabu, hawezi kupatia ya maisha. Kwa hiyo yeye achokiangalia, ameangalia mustakabali wa maisha yake na familia yake, kuweza kuona kwamba anakwenda kutafuta kilichokuwa bora ili kuweza kupalilia maisha yake ya baadaye.
Wanasema ni mtu mzima kwa sasa, inawezekana akaingia kwenye kipindi ambacho ni cha majeruhi, kwa hiyo hata kumwachia walikuwa wako sahihi na vitu kama hivyo. Wewe hujaona hicho kitu kwamba umri wake sasa itabidi wamuache aende kwenye malisho mengine?
Yanga hawajamsajili miaka 10. Ingekuwa kama wanamsajili sajili miaka 10, ningesema atakuwa wamemchukua mtu ambaye hawataweza kumtumia kwa muda mrefu kutokana na mazingira ya mpira wa miguu. Zimbwe ana miaka 29, bado ana nafasi ya kucheza kwenye ubora mpaka miaka 35, 34. Yanga wamemsajili miaka 2, unasemaje kwamba umri wako umeenda? Kwa hiyo hayo ni maneno ya kushindwa, lakini pia kuna